الله وسلم على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا وحبيبنا مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana kama ada yetu kwa siku yetu hii ya leo Jumanne. Tupo katika masala ya kifiqhi ala madhhabi Shafi'i. Mlango tulikuwepo ni sunan salah. Jana tulikuwa tumeeleza kwamba tumemaliza nguzo za swala, kaingia munasabati na nini, na jana tukakumbushana kidogo nguzo za swala, tukaanza mambo ya sunani as-salah. Tukasema kwamba hizi suna katika swala zinagawanyika sehemu tatu, pamoja kuwa ni nyingi sana hizo suna, lakini zinagawanyika sehemu tatu kwa maana ya kwamba ndio maeneo yake. Kama tulivyosema jana, wanachuoni wengine idadi ya chini kabisa suna zinazopatikana katika swala ni 500, wengine wakazifikisha mpaka kufikia suna 800, wengine wakafikisha kufikia suna 1000, na tukaonyesha sababu ipi iliyowapelekea kufanya hivyo ni ile kwamba hadithi Qudsi ambayo ilionyesha kumbe muumini akifanya sana mambo ya sunna huwa anapata upendo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ikawafanya na wao hawakukaa nyuma kujitahidi kuzitohoa na kuzibainisha sunna zote hizo kwa idadi hiyo. Lakini zimejikita sehemu kuu tatu. Tukasema kuna sunan kabla salah, kuna suna kabla ya swala kama vile adhana, iqama na pia kutumia mswaki asiwak. Kuna suna tukasema ziko athna salah, zipo katikati ya swala, katola swali iko ndani yake. Nazo hizo katikati ya swala ambazo suna zilizokuwa ndani ya swala zimegawanyika sehemu mbili kama Maulama walivyotuambia, zimegawanyika sehemu ya ab'ad na pia zimegawanyika sehemu ya hayat. Tukasema ab'ad zimekuwa hivyo kwa sababu ni juz'un mina salah, zikaitwa ab'ad kwa maana kwamba ukiziacha suna za ab'ad inahitajika kwa njia hiyo ya usuna usujudu sujati sahwi, na ikiwa umeacha hayat hakuna chochote, kwa sababu hayat ni vipambo. Hizi ni suna zinazopatikana ndani ya swala, na kuna suna zinapatikana nje ya swala ambayo tukasema suna hizo baada ya swala ni hizi adhkar waljulus fi musalla, na kule kukaa katika msala wake mtu kusubiria. Hivi ndio tulivyokuwa kwa ufupi jana darasa yetu tulipoianza ya fiqh. Sasa tukiendelea leo kuzieleza hizi suna ambazo zilikuwa kabla sala, nayo ni adhan wal iqama wasiwak, kwa uchambuzi ili pate kuelewa, naenda ikawa ni sehemu ya hamasa kuzitekeleza, sababu jambo ukilijua ndio inakuwa wepesi kupata kulitekeleza. Lakini tuweke tu heading kubwa katika vichwa vyetu kwamba suna zote ukizitekeleza, maana yake umetafuta upendo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umejipendekeza kwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio unakuwa katika wale mawalii wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya zile suna. Anasema suna kabla sala, kaanza na adhana. Adhana ni nini? Kitu gani adhana? Tunaisikia siku zote na tunaielewa. Anasema adhana lughatan al-i'lam, ni utambuzi au utambulisho, ujulisho wa jambo. Hiyo ndio nini adhana.
Kumbe adhana kilugha ni utambulisho wa jambo, na ndio maana hata zama zilizotangulia kidogo hawakuwa na teknolojia kama zetu hizi. Mawasiliano yao, ikitokea jambo huenda msikitini, mtu akapanda juu akaadhini, watu hukusanyika kwa ajili ya kupeana habari muhimu, sio habari ya kipuuzi puuzi, habari muhimu. Lakini sasa kutokana na maendeleo yamendelea, mawasiliano, simu, telefax, email, kwa hiyo imekuwa sunna hii imekuwa chache sana. Kwa hiyo ni ilamu adhana hiyo kilugha kwa namna yote itakavyokuwa. Lakini tukija kisheria, adhana ni jambo maalum. Anasema wa shar'an, na kisheria kwamba adhana ni nini? Ni dhikrun makhsusun, ni dhikri iliyohusika hasa kwamba dhikri hii ndio inaitwa adhana. Matlubun lisalah, yenye kuhitajika kwa ajili ya swala tu. Swala yenyewe nini? Maktubatin, swala ya fardhi. Maktubatun, swala nini? Ya fardhi. Asalatan, ile swala fardhi ya kiasili, sio swala fardhi ya kuzuka. Asalatan, hiyo swala yenyewe ni ya asili, sio ya kuzuka. Tutajua maelezo ya definition ikoje. Alal a'yan, katika zile fardhi ainin. Alal a'yan, katika zile fardhi ainin, maana ziko fardhi kifaya, ziko sunan, swala zingine za sunna kama Idi na nyinginezo. Inakuwaje hukumu yake? Haihusiani kutokana na definition ambayo tunaitoa hapa kwamba adhana ni utajo makhsus unaohitajika kwa ajili ya swala ya fardhi. Tena swala ya fardhi yenyewe ya asili yake ilikuwa ni fardhi, sio kwamba imezuka. Alal ayan, katika zile fardhi za nini? Kwa sababu fardhi inagawanyika sehemu mbili, kuna fardhi kifaya na fardhi ainin. Kwa hiyo ni zile fardhi za ayan, za fardhi ain. Uchambuzi wa taarifu tulioitoa au uchambuzi wa definition ambayo tumeitoa kuhusiana na adhana, uchambuzi wake ni ukweli kwamba aliposema kwamba muallif hapa shekhe au sheria ilipotuambia kwamba ni dhikru makhsus, ni utajo maalum, ina maana ya kwamba ni dhikrun muayyanu, sio kila dhikri. Dhikri ziko nyingi, lakini hapa ni dhikri muayyan inayoainika kufanyia kwa ajili ya swala, kwamba ikisemwa hii watu watakuja kuswali na ikisemwa namna nyingine watu hawatakuja kuswali. Kwa hiyo ndio ikaitwa dhikru makhsusun, nao ni maarufu lafdhu Allahu akbar ila akhirih, yani lafdhu la Allahu akbar mpaka mwisho wake. Aliposema katika definition kwamba ni matlubu li salati maktuba, kwamba inahitajika hiyo adhana kuadhiniwa katika swala ya nini? Ya faradhi. Anasema kharaja bihi an-nawafil, imetoka kwa sababu kusema faradhi, swala ya sunna, swala za sunna zote hakuna adhana, na ndio maana tukasema hii ni sheria. Mara nyingine unapoona jambo linatokea kwamba watu wanataka kuswali swala sunna alafu kuna adhana, hiyo ni jambo halipo katika sheria. Swala ya sunna hakuna adhana. Swala ya kuwa na adhana ni swala ya fardhi maktuba. Asalatan, aliposema kwamba ni ya asili, yani katika definition, katika uchambuzi sasa ni swala yenyewe faradhi, lakini ya asili. Kharaja ihi mandhura. Kuna swala pia hizi swala za sunna ukatia nadhiri, kwa mimi nimenadhiria kuswali salati duha, mimi nimenadhiria kuswali salati alwitri, mimi nimenadhiria kuswali qabli ya dhuhur. Hizi zote ni sunna, lakini kwa neno lako la nadhiri, kwa kuweka nadhiri basi yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Au ndio waumini ibadullah, wale ibadullah waja wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amehusisha kuwadhifisha kwake idhafa tashrifia, kwamba hao ni wa kweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Wanafanyaje? Yufuna bin nadhri, wanatekeleza nadhiri zao. Kwa hiyo kitu kikiwekea nadhiri kishakuwa wajibu, kitu kikiwekea nadhiri kishakuwa lazima. Sasa katika swala yote utakayokuwa wewe umeingiza ulazima huu wa kuzuka, haitakiwi adhana wala haisuniwi kuadhiniwa, kwa sababu uasili wenyewe ni wa kuzuka, sio asili kama asili. Kwa hiyo hapo itakuwa haingii. Kwa hiyo inayoingia ni ile swala tangu mwanzo tuambiwe zile swala tano maktuba, kwa sababu Mandhur au swala ambayo inadhiriwa tunasema ni wajib ambayo ujubu liaridh, wajibu kweli, lakini liaridh, kwa jambo lilozuka. Kwa mfano tukasema mimi nitafanya kadhaa, nadhiria kadhaa kwa sababu ya kitu fulani. Tuliposema al-a'yan juu ya fardhu aini, ayani inamaanisha kwamba ni fardhi aini, isiwe fardhu kifaya. Kama vile nini fardhu kifaya? Salatul janaza. Salatul janaza ni fardhu kifaya, wakiswali hawa imetosheleza. Na nini maana ya fardhu aini na fardhu kifaya? Fardhu aini kwa maana kwamba haitoshelezeani, hauwezi ukakompensate kwamba akifanya huyu mie nimeshanusurika na madhambi.